Yaani wewe Mungu, wewe Mungu, mimi sitaki kukuabudu wewe Mungu kwa sababu huna akili na ni mpumbavu. Yaani wewe Mungu, mimi sitaki kuabudu kwa sababu ni mjinga na ni mpumbavu. Wewe wanaokuabudu makanisani na misikitini, mimi sitaki kukuabudu.
Leo nataka nijibu kwa utulivu sana hii jamii inayozidi kuongezeka, inayosema, inayotukana sana kwamba Mungu hayuko. Niliwahi kujibu huko nyuma, lakini hiki ambacho wengi wanasema sema facts, yani sema tu kwa nini unasema Mungu yuko. Nilianza kukisema nadhani kwenye dakika ya 10, 12 kwenda juu, na kwa sehemu kubwa watu wa kwenye mitandao hawana muda wa kukuvumilia ujenge hoja kabla ya kusema, kuonyesha kwa nini umesema hicho. Leo nitaanza mapema sana baada ya kuruhusu matusi makubwa ya hawa, naweka tu wawili, wapo wengi kwa sasa wanaotukana with confidence, yani wanatukana matusi mazito kuhusiana uwepo wa Mungu. Baada ya kuweka moja kwa moja nitaanza kutirika kutaja hizo facts. Bila shaka utaona hapa nimesema kuanzia dakika ya ngapi, nenda pale kaziangalia hizo facts kama huku kwingine kote na kusumbua tu au na kupotezea muda tu. Nikujulisha jambo moja kabla sijaweka hizi klipu za hawa vijana, ni kwamba Mungu wanayemtukana kwamba hayuko ni Mungu wa Ulaya na Marekani. Ni Mungu wa Ulaya na Marekani. Afrika huwezi ukaruhusiwa kumwabudu Mungu muumba mbingu na nchi. Afrika huwezi ukaruhusiwa kumwabudu Mungu muumba mbingu na nchi. Kama unataka ujue Afrika, ukubaliane na mimi kwamba Afrika huwa hawezi kuruhusiwa kumwabudu Mungu. Bila shaka unasoma Biblia, watu waliomwabudu Mungu kiliwapata nini? Jiulize, kwa nini hawa wanaoshika Biblia leo hawapati mateso walioyapata waliomwabudu Mungu? Ni kwa sababu Afrika huruhusiwi kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu kabisa kabisa. Naenda kuelezea kwa nini nitakwambia Mungu yuko. Kwa nini nitakwambia Mungu yuko? Kabla ya kusoma Biblia, sitasoma kabisa Biblia mapema, ila nitataka tu nikuonyeshe kwa nini nitasema Mungu yuko. Afrika huruhusiwi kumwabudu Mungu kabisa kabisa. Utakapomwabudu Mungu huyo ndipo utapewa majina tofauti tofauti ili wahalalishe kukuua kama walivyowaua wale ambao walimwabudu Mungu huyo ambaye kaandikwa kwenye Biblia. Hapo ndipo utaambiwa anachanganya dini na siasa. Hapo ndipo utaambiwa anatukana watumishi wengine. Hapo ndipo utaambiwa anapambana na mamlaka. We imagine mtu huna jeshi, huhamasishi watu, kaueni watu, bebeni mapanga, tafuteni bunduki. Unapinga tu maovu na kuonyesha kwa mwanadamu, hata kama unaamini Mungu hayuko, ila wema huu unahitaji kumtendea mwanadamu mwingine. Mwanadamu, hata kama unaamini Mungu hayuko, lakini ubaya huu, utapeli huu, wizi huu, hutakiwi kumtapeli, kumuonea, kumuumiza mtu mwingine. Hapo hapo unapewa jina, unapambana na mamlaka, unachanganya dini na siasa, unatukana watumishi wengine. Zawadi pekee na kitu pekee unachokistahili mtu kama wewe ni gereza, ni kufungwa, ni kuuawa. Hiyo utakuja kwanza kupata taarifa kwamba, kupata uhakika kwamba Mungu yuko. Na ni Afrika tu hairuhusiwi kuabudu na kumuhubiri Mungu yule ambaye ndiye ameandikwa kwenye Biblia. Sasa niweke hii clip.
Niweke clip, sikia kidogo haya maneno, afu baadaye nichanganye. Niweke tu nadhani moja, baadaye nichanganye na hawa vijana ambao wako common sana, almaarufu wachokonozi.
Yaani wewe Mungu, wewe Mungu, mimi sitaki kukuabudu wewe Mungu kwa sababu huna akili na ni mpumbavu. Yaani wewe Mungu, mimi sitaki kuabudu kwa sababu ni mjinga na ni mpumbavu. Wewe wanaokuabudu makanisani na misikitini, mimi sitaki kukuabudu kwa sababu umewaacha binadamu kama yatima. Nenda kwa Waislamu, wengine ni Wasuni wanakuabudu kwa jinsi yao, wengine ni Washia wanakuabudu kwa jinsi yao, wengine ni Muhamadia wanakuabudu kwa jinsi yao. Wewe Mungu, wewe mwenyewe umeruhusu vyote hivi. Nenda kwa Wakristo, Wasabato wanakuabudu kwa jinsi yao wakiamini ya kwao. Waroma wanakuabudu kwa jinsi yao wakiamini ya kwao. Walokole nao wanakuabudu kwa jinsi yao, nao wametawanyika katika imani za namna mbalimbali. Yote hayo we Mungu umeyaachia. Hivi we Mungu una akili sawa sawa? Mungu una akili timamu? We Mungu mwenyewe ni mpumbavu. Ninasema siwezi kukuabudu kwa sababu nenda kwa Wahindu nao wanakuabudu kwa jinsi yao. Nenda kwa Wajapani, wana dini yao inaitwa Shinto, nao wanakuabudu kwa jinsi yao. Sasa sielewi Mungu, nataka useme wewe Mungu ni mmoja au mko wengi? Kila watu wanakuabudu kwa jinsi yao. Kwa hiyo mimi sintakuabudu, sikuhitaji wala sina shida na wewe kabisa, sikuhitaji wala sina shida na wewe kwa sababu ubongo wako hauko sawa sawa.
Baada ya haya sasa, ametukanwa vya kutosha huyu Mungu, amekejeliwa vya kutosha, hayuko. Mimi nije sasa, kwa nini nasema Mungu yuko? Fahamu jambo la kwanza, alijulikana Mungu kuwa yuko kwa watu wake kuonyesha akili na ufumbuzi wa mambo kwa namna ambayo ambao hawakujua kuwa yuko, walishangaa, walishika mikono viunoni, vichwani kwamba mwanadamu wa kawaida kawezaje kufanya jambo kwa mfano kama huu? Bila shaka kuna nguvu nyingine nyuma yake iliyo nje na binadamu. Mungu wa aina hiyo, mbishi yoyote mwenye kiburi chochote utamkubali. Ila na mimi nikisimama tu nikomae kusema yuko sasa, yuko, utaona atakupiga. Kama ile lugha ambayo niongea pale mwanzoni, mwishoni kula mkuelewa kwa nini nimeongea ile lugha. Nikikomaa tu yuko sasa, atakupiga, ataonyesha nguvu zake. Mimi mwenyewe nisionyeshe hiyo akili na ufahamu na ufanisi unaopita akili zingine. Kiukweli hapo natetea Mungu hewa, Mungu ambaye una haki zote za kumwita mpumbavu, kumwita hovyo, kumwita katili, kumwita dikteta. Moja, alijulikana kuwa yuko. Alijulikana kuwa yuko kwa watu wake, kuonyesha, kuapply akili ama ufumbuzi katika jamii ambao watu na elimu zao, watu na ujuzi wao, historia zao, uzoefu wao, teknolojia zao, walipoona lile lililofanyika kwa akili za kawaida, kwa hesabu za kawaida tu, kwamba hapa nimefanya hivi, nikafanya hivi, nikaweka hiki, nikagundua hapa kitatokea hiki na matokeo yake yamekuwa haya. Si kwa miujiza. Hapa sizungumzi alifanya miujiza mikubwa. Sitagusia kwanza alifanya miujiza mikubwa. Hapo utataka fanya sasa huo muujiza tuamini. Naanzia kwenye akili ya kawaida tu kabisa. Akili ya kawaida ambayo ilipita ujuzi, elimu, ufahamu, akili, umri, uzoefu wa watu. Alijulikana kwa Mungu alipoonyesha ujuzi huo, uwezo huo unaopita akili na wabishi waliotukana kwamba hayuko, baadaye walikuja kukiri kusema kwa kweli huyo Mungu tunatakiwa tumwabudu wote. Hilo jambo la kwanza. Sasa nitakusomea baadaye Biblia Nitakusomea kama kitabu cha historia, sitasoma kama kitabu cha Mungu nitasoma kama kitabu cha historia, kama vitabu vingine vyovyote ambavyo na wewe unayejiita msomi, unayejua mpaka kusema hivyo kwa vyote umesoma, ni umesoma vitabu viliandikwa na watu ambao pengine hata wewe hukuweko wakati wanaviandika. Kwa hiyo nitakisoma kama kitabu cha historia. Jambo la pili, alijulikana kuwa ni Mungu kwa kuwasaidia watu kuwa na nguvu. Alijulikana kuwa ni Mungu kwa kuwasaidia watu kuwa na nguvu ambazo mtu mwingine yoyote alishangaa kwamba wengine wote tumechoka, lakini huyu hachoki, anaendelea tu, kama ni kulima, kama ni kazi fulani ya uzalishaji, kama ni mapambano fulani. Alionyesha nguvu kwa waliomtegemea, kwa waliomcha, walionekana kuwa na nguvu ambayo wasiomcha, wasiomjua, wanaomtukana hawakupatikanayo. Hivyo ili watu wa Mungu tuonyeshe yuko, tunatakiwa tuonekane na nguvu za aina hiyo. Jambo la tatu, nitakusomea maandiko kidogo. Nimesema nitasoma kama kitabu ambacho na wewe unaweza ukawa una nukuu moja ya vitabu vya wanafalsafa na watu fulani ambao wamekupa uhakika wa kujua Mungu hayuko. Jambo la tatu, Biblia ni kitabu kinachofundisha uzalendo na upendo usioweza kukuta kwenye kitabu kingine chochote. Biblia ni kitabu kinachofundisha mwanadamu uwe tayari kufa kwa ajili ya mwingine, na inakuandaa kiakili, inakuandaa kimwili, unakuwa tayari kufa kwa ajili ya mtu mwingine asiye na hatia, kufa kwa ajili ya kutaka haki na usawa katika jamii. Ndio maana nimekwambia Afrika haiwezi kuruhusu wazungu, mzungu hawezi kuruhusu Afrika wahubiri Biblia, wahubiri Mungu kabisa, kwa sababu Biblia ikihubiriwa sawasawa inamtengeneza mtu, inawatengeneza watu kuwa tayari kufa ili ahakikishe hapana anayeonewa, ahakikishe hapana anayeumizwa, ahakikishe pana usawa katika hiyo jamii. Biblia ina uwezo wa kufundisha, imefundisha mtu kuwa tayari kufa akinge mtu mwingine asiuawe ambaye hana hatia, na akafa huyu kwa niaba ya yule mtu au akamwokoa yule ambaye angeuawa pasipo kuwa na hatia. Jambo la nne, alijulikana kuwa ni Mungu kwa watu wake kunena au kutenda kwa namna ambayo wabishi kama wewe walisema kwa kweli Mungu yuko, hajanena kamwe kama anenavyo mtu kama huyu, kwamba amesoma vyovyote, kwamba ni mfalme yoyote, kwamba ni mkuu yoyote, lakini hawezi kunena kama anenavyo mtu huyu. Sasa kabla sijahitimisha, ni kusomea Biblia kama kitabu cha historia tu, miongoni mwa vitabu unavyovisoma. Nikusomee maeneo yanayozungumzia haya mambo ambayo nina hakika wewe yeyote popote ulipo utakiri, utasema kama Mungu ndo hivyo basi hivyo na mimi naweza nikamwamini. Jambo la kwanza, haijulikana Mungu kuwa yuko kwa watu wake kuonyesha akili ama ufumbuzi mkubwa wa mambo ambayo watu wengine wasingeweza kuvumbua kwa sura kama hiyo, kwa namna ambayo mpaka leo ukileta uvumbuzi wa aina hiyo watu wote watataka waabudu ama wafanye kile kinachofanya uwe na akili ya aina hiyo. Nikusomee katika Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Kwa ajili ya muda tu nisome mstari wa 23. Huko nyuma nitakuhadisia kisa chenyewe kilivyo. 23 anasema, ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme.
Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliyekuwa hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, e bwana wangu, mpe huyo mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala asiwe wako, akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu iliyokuwa ndani yake ilikuwa ndani yake ili ifanye hukumu. Wakamwogopa, sio yeye aliyesema wamwogope, wakaogopa. Ni kwa namna gani amekuwa na ufahamu wa kuijua hila ya mwanamke ambaye hana mtoto. Shortly, kisa ni kwamba wanawake makahaba wawili walizaa watoto kwa wakati mmoja. Mmoja kwa vile hana mafunzo ya kulea watoto akamlalia kaka akafa. Alipoona kaka amekufa akamchukua akamweka kwa mwenzake, akachukua mwenzake akamweka kwake. Baadaye wao wakaanza, mimi wa kwangu ni huyo, wa kwangu ni huyo, wa kwangu ni huyo, wa kwangu ni huyo. Sema hebu twende tukaulize kwa mfalme. Wasijue mfalme yu amcha Mungu, anamcha Mungu, anamwomba Mungu, anamtegemea Mungu. Kwa alipokwenda akasema, mfalme, mimi mtoto wangu ni huyo aliye hai, mtoto wa huyu ni huyo aliyekufa, na huyu mtoto wangu ni huyo. Akasema sasa haina shida, leteni upanga nimkate huyu aliye hai, mugawane huyu aliye hai vipande viwili. Mama mwenye mtoto akasema hapana, basi mpe tu mtoto aliye hai, huyo mwingine yule ambaye sio. Akasema hapana, akatwe, akatwe. Mfalme hapo hapo akagundua akasema, mwenye mtoto ni huyu anayesema mwache hai. Hapa hiyo mbona ni akili ya kawaida tu my dear. Jambo likiwa limetingana, mambo yametingana, kupata ufumbuzi wa haraka kiasi hicho, waweza kukiri na kujua Mungu yuko. Naamini hata unayetukana, wewe tukana tu unavyotukana, ila kuna siku utakwama, utakwama tu, utahitaji msaada unaopita madaktari, utahitaji msaada unaopita ndugu zako, na kwa vyote vile utajikuta unahitaji mtu anayeweza kutaja Mungu. Hebu tuache hilo, nikuweke mfano mwingine katika Wafalme hiyo hiyo. Kwa nini walijua Mungu yuko? Kwa nini walijua Mungu yuko? Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana, juu ya huyo Mungu, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia wachukuao manukato na dhabihu nyingi sana na vitu vya thamani. Alipomfikia Sulemani, akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni. Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno alilofichiwa mfalme asimwambie. Na Malkia wa Sheba amefumbuliwa maswali, baadaye macho hayana pazia. Biblia inasema, na Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa na kusimamia kwao wangoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana iliyompa maarifa hayo, roho yake ilizimia. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizoambiwa katika nchi yangu za mambo yako na hekima yako, lakini mimi sikuzisadiki habari hizo hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Umezidi kwa hekima na kwa kufanikiwa kuliko habari nilizosikia. Heri watu wako na heri watumishi wako wasimamao mbele yako siku zote wakisikia hekima yako. Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli, kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele. Kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme ufanye hukumu na haki. Huyu ni mtu haamini kwamba Mungu yupo, lakini hapa hajaaminishwa kwa vitu vinavyoitwa vya kiroho. Hapa Ameaminishwa kwa vitu vinavyoonekana. Utata wa Mungu wa Afrika ni Mungu asiyeonyesha maana ya kuabudu katika uhalisia wa macho haya. Wao wanasema tumebarikiwa rohoni, tunapendeza rohoni, tunaoga rohoni, ni wasafi rohoni, tuna akili rohoni, tuna huruma rohoni, tunapenda rohoni. Yani hawafanyi vile vitu vikawa kile cha rohoni sasa kionekane. Una huruma kiasi gani? Muhurumie mtu kwenye macho haya tuone. Una bidii kiasi gani? Una akili kiasi gani? Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Maarifa yenyewe yakoje? Watu wa Mungu waliposema wanamcha Mungu, maarifa ya kumcha Mungu yalikuwa wazi, vilionekana wazi. Yusufu, visa vingine ambavyo siwezi kusomea. Yusufu alipoenda kwa Potifa, Biblia inaposema Bwana alikuwa pamoja naye, ni kwamba mashamba, mali vya Potifa vilikuwa salama mikononi pa Yusufu. Manake ufanisi katika kila jambo lilikuwa pamoja naye. Yusufu baadaye ameota ndoto. Mfalme Yusufu anasema ndoto hii inahitaji mtu mwenye akili kuja kuisimamia, kwa sababu patakuwa na miaka 7 ya njaa na patakuwa na miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo mfalme na atafute mtu mwenye akili, mwenye akili. Baadaye mfalme akasema tumpate wapi? Ni we mwenyewe unaweza ukasimamia. Yusufu akusimamia lile kiroho, akajenga magara, akasimamia mashamba, akakusanya chakula cha kulisha dunia nzima, sio nchi nzima. Ndio maana Yusufu aliendelea kuwa na heshima na thamani. Lakini hicho sicho ambacho Mungu wa Afrika huwahubiri watu wake. Watu wake wanafundishwa kubeti. Wanafundishwa kubeti. Toa sadaka utazikuta, utalipwa madeni nyumbani, miamara itakujia. Chukua mafuta, chukua chumvi, chukua. Mungu wa Afrika hawafundishwi vitu kutokea kwa mikakati na mipango ya kawaida ambayo mtu mwingine yoyote atakapokuja nyuma yako atapita mle na atafanikiwa. Hivyo ni Mungu wa kubeti, wa kishirikina shirikina. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, nikusomee Biblia kidogo. Alijulikana kwa Mungu kwa kuwasaidia watu nguvu katika jambo jema kwa namna ambayo binadamu wengine wasingeweza. Kukusomea andiko hili, Biblia imesema hivi katika Isaya sura 40 mstari wa 28. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, vijana wenye kiburi wanaojua hayuko watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mfano ni kwamba Israeli miaka 40 wote waliotembea katika uelewa wa Mungu yuko, hapakuwa na mgonjwa katikati yao wala kiatu hakuchakaa. Nakupa mfano tu ya Biblia. Uongo hata hivyo vya kwako unavyo vilivyokupa elimu hiyo ni uongo. Kwani wewe ulikuweko wakati vinaandikwa? Swala wewe ng'ang'ana kusema nyie watu wa Mungu, na ionekana hiyo nguvu sasa. Ili ndo ambayo wengine sisi usiku na mchana wanasema Mungu, hebu kama unaona vema unaweza ukajitambulisha zaidi ya hapa, zaidi ya maarifa tulionayo. Sasa mimi naamini wewe ukiniona naongea hivi la saba wa Majombo Primary School, la saba Feria, kuna kakitu kanakujia kwamba wewe sio elimu tu, elimu pengine ulisoma nyingi unaficha. Wamenifuatilia watu wa tisa, wamefuatilia wajue kina na ndani, wamejua elimu mimi ninachosema mwisho ndo hapo. Kwa hiyo vitu vile hata wewe unaweza ukawa wewe jamaa, lakini wewe akili, maarifa haya nini? Ni kwa sababu mimi ni moja kati ya mtu ambaye nasema nitaondoa utata wa uwepo wa Mungu kwa Mungu kufanya jambo ambalo mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya. Na najifunza sana hilo, naombea sana hilo, nahubiri sana hayo nikiwa kanisani. Nifuatilie kila ninapofanya ibada. Wewe nifuatilie tu, utajua kwa namna gani ambavyo huwa Ninapambania hayo. Kwa hiyo ile onyesha za nguvu aliyokuwa nayo Elia, ambayo alikimbia mbele ya mfalme na farasi, mfalme na farasi, Elia hana farasi. Onyesha hiyo nguvu katika hali yoyote. Wewe nataka tu ufahamu kwamba Mungu kwa sisi wengine tunajua una haki ya kubwatuka na kutukana hivyo unavyotukana, lakini tuna wajibu wa siku moja tuje tuonyeshe katika hali ya wazi. Biblia ni kitabu kilichofundisha uzalendo, upendo usioweza kuukuta pengine popote, usioweza kuukuta kwenye elimu zingine zozote. Kama kuna uzalendo wa kutetea nchi yako, kutetea watu wako, basi Biblia ndio kitabu kilichofundisha uzalendo huo kwa namna ambayo huwezi kuukuta uzalendo huo ukifundishwa pengine popote. Pengine popote. Umefundisha hivi. Nisome Yohana 15 mstari wa 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, ili awaokoe rafiki zake walio hatarini. Hakuna aliye na upendo mwingi unapita huo. Hiyo ndio Biblia. Ndio maana nimekwambia Afrika haiwezi kuruhusu uhubiri ama uyaishi haya ambayo Biblia iliyatangaza. Afrika haiwezi kuruhusu, kwa sababu inajua watu watakuwa tayari zaidi ya kujitoa muhanga, watakuwa tayari kukingia watu wasio na hatia kiasi cha kwamba wanakufa. Nikusomee eneo lingine hapa, Yohana 3 mstari wa 16 nasema, katika hili tumelifahamu pendo, ya kwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Brother, hakuna uzalendo unapita namna kama hii. Hakuna. Hakuna. Popote utakaposikia neno uzalendo, manake utayari wa mtu kupata madhara kwa ajili ya nchi yake, kwa ajili ya watu wake. Nimalize jambo la mwisho. Haijulikana kuwa Mungu yuko kwa watu wake kunena au kutenda kwa namna ambayo wabishi kama wewe walijua kwamba kweli Mungu yuko. Nena sasa, najaribu nije nizungumze kwa namna ambayo mtu yoyote utakayesikia utasema kwa kweli mwanadamu wa kawaida hawezi kuongea hivi. Hii inapita elimu, hii inapita mtu kusoma. Usikie Yohana 7 mstari wa 15. Nasema Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Mtu akifanya, akaabudu, akapata mafunzo ya Biblia kama niliyopata mimi, akatembea kwenye mafunzo yale, ataanza kujua kumbe inawezekana na mimi nikasema kupita wasomi wanavyoweza kusema, kupita wakuu wanavyoweza kusema, kupita wafalme wanavyoweza kusema. Katika mstari wa 46 wale watumishi, mstari wa 45 anasema, basi wale watumishi wakamwendea, watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yoyote kama huyu anenavyo. Hajanena kamwe mtu yoyote duniani, hajawahi kunena kama huyu anenavyo. Hiyo ni namna ambayo wahubiri tulitakiwa tuhubiri na watu tunaosema tumeokoka tu tuonyeshe, ili tukate mzizi wa fitina, lakini sio tu ubishi. Ila nataka niwahakikishie Mungu yuko huko, msaada iko, nguvu hutupa nguvu ya kufikiri, nguvu ya kuamua, nguvu ya kupanga, nguvu ya kutenda, ambayo mtu mwingine yoyote unaweza ukaanza kutafuta kwamba hivi amefikaje hapa, amepigaje hapa, mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya hiki. Haya, nikusomee mstari wa 13 wanafunzi wa Yesu sasa.
Matendo ya Mitume sura 4:13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Yesu. Hii ndio Biblia. Hizi ndio facts ambazo wewe usipoamini kwamba Mungu ni utaratibu wa kawaida wa watu kuishi kwa ufanisi. Acha huyu Mungu wa Ulaya na Marekani ambaye ni mijitu inasema inaenda mbinguni, na likienda tu Marekani najiona limeenda mbinguni, likienda Ulaya najiona limeenda ni mbinguni. Acha huyo Mungu. Lakini jambo lingine ambalo nawapa changamoto nyie wa Mungu hayuko, Mungu hayuko. Jueni hata kama hayuko, we binadamu unatakiwa ulete ufumbuzi kwenye jamii yako. Lete tu ufumbuzi, watu wataamini hayuko, watakufuata. Lakini utakapokuwa Mungu hayuko, Mungu hayuko, Mungu hayuko, we mwenyewe tu ni porojo, ni mdomo tu, ni mdomo tu, kesho na kesho kutwa ni mdomo tu, Mungu hayuko, ni mdomo tu, ni mdomo. Unarutua limdomo inakuwa utafikiri umeng'atwa na nyigu. Hapo hapo sasa na wewe hamna kitu sasa. Mungu hayuko sawa, lakini hii jamii inataka ufumbuzi, hii jamii inalia, hii jamii imekwama. Fanya mambo, jamii inasuke. Watakuamini tu kwamba Mungu hayuko. Sikia watu ambao walikuwa na Mungu walifanya nini kwenye jamii ambacho wewe unahitaji ukifanya hata kama unajua Mungu hayuko. Unahitaji ukifanya hata kama unajua Mungu hayuko. Waliokuwa na Mungu ambayo ndio watu wengine sisi tunatafuta ije itokee. Imeandikwa hivi: hao vijana waliniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama. Wakuu wakanyamaa wasinene na kuweka mikono yao vinywani mwao. Sauti ya mashehe ilinyamaa na ndimi zao zilishikamana na makaka yao. Maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, na jicho liliponiona likanishuhudia, kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia. Unasikia? Kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Nalijivika haki ikanifunika, adili yangu ilikuwa kama joho na kilemba. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa mguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa muhitaji, na dawa au kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Nami naivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Ndipo niliposema nitakufa ndani. Hawa ndo walimcha Mungu. Haya mambo aliyoyafanya hapa, we si unayaita. Unatakiwa kama binadamu wa kawaida fanya Mungu hayuko, lakini dunia inataka umsaidie mtu, umuokoe mtu, mtatulie shida, maumivu, uchungu mtu. Hapo ndo utajua unahitaji nguvu ya ziada na uwezo wa ziada kukusaidia kuwa na moyo wa aina hii. Mimi niseme Afrika, ukiishi hivi ninavyoongea hapa, ukachunguza kesi ya mtu usiyemjua, unachanganya dini na siasa, ukamtetea anayeonewa kwa sauti ya kwamba aliyemwonea mpaka anajua huyu katetewa. Afrika unapambana na mamlaka. Ni kwa sababu hiyo ukamwambia kiongozi wa dini anayejipatia utajiri mwingi wakati watu wanafilisika, yeye anachukua vya macho kwa macho. Yeye anapotaka gari, nyumba, hoteli, private jet, anachukua sadaka zinakusanywa. Watu wanapotaka majumba, private jet, wanataka ada za shule, wanataka wakalipe madeni, anawaombea. Ukiwakemea watu kama hao, unatukana watumishi wa Mungu. Na vyote hivyo adhabu yake ni kufungwa gerezani, mateso na kifo. Hiyo ndio ambayo watu wa Biblia walipatwa na hayo, na ndio maana Mungu Afrika, ukimhubiri Mungu kabisa kabisa, huwezi ukaachwa hai. Mungu kabisa kabisa ni ufanisi wa kiwango cha juu sana wa jamii ya mahali pamoja. Na wazungu na watawala wetu Unajua, jamii ikiwa na uelewa wa pamoja wa upendo na huruma kwa mtu mwingine, hatutawatawala. Kwa sababu kwa sehemu kubwa utawala wa wazungu kutawala sisi Afrika na utawala wa watawala wetu kututawala unategemea zaidi mabavu, sio ufanisi. Unategemea zaidi maonezi, nguvu, na kusema utanifanya nini sasa, mimi ndo nimekalia kiti, utanifanya nini? Mi ndo mwenyewe, mi ndo RPC, mi ndo RCO, mi ndo OCD, mi ndo katibu tawala, mimi ndo mkuu wa wilaya, mimi ndo mkuu wa mkoa, mimi ndo waziri, mi ndo katibu mkuu, mi ndo, mimi ndo, mimi ndo, mi ndo, mi ndo. Yani sio unafanya nini we waziri, sio unafanya nini we mkuu wa mkoa, sio ufanisi gani unafanya, mimi ndo, mimi ndo. Ikifika mahali ukamwambia hapana, wewe ni binadamu tu wa kawaida, fanya vizuri, anakuambia nitakuonyesha. Unapambana na serikali, unapambana na mamlaka, unatukana watumishi wa Mungu, unaleta makelele. Mwisho wa siku zawadi ni kifo, kufungwa. Mimi nasema nimepata nafasi ya kuwaaga wanadamu, kwa sababu sasa nakiona kilichoko mbele yangu ni vifungo na dhiki na kuuawa, ila nimejaribu kuonyesha Mungu ni huyu, wala sio yule wa Waafrika. Mtaniona kwa siku nyingi sana, nitakuwa nikiwapa mkono huu wa bye bye, kwa sababu naona ikiwa nitaishi kutokea hapa ni Mungu tu huyu huyu unayejua hayuko, ndiye ambaye na watu wote watajua kweli Mungu yuko. Mtu huyu kapona, kawa hai. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.